Sana wanabunge wa Jacaranda, kwa majina naitwa
Bwana ulikuwa namba? Huo
Namba mbili. Sawa, oda, oda, oda.
Sasa wewe ndio unaongea, wewe ndio unaongea.
Kwa majina naitwa Edwin Omondi kutoka Homa Bay County, Oyugis Massive ama Edu. Nataka ku point ya kwanza nimeona mbele ya mada hapa ilikuwa ni venye Rigathi Gachagua alikubali matokeo ambayo imetokea pande ya kwake na kuna mtu ambaye amekufa kutoka Central. So mi nataka kuambia watu wa Nyanza ya kwamba hawa pia wasiwahi tumika kwa mambo ya kisiasa na mtu ambayo ako na interest tofauti na venye wanafikiria, ambayo alafu wanawawa na wanawachwa kwa mataa kila wakati. Rigathi Gachagua ameteswa, Rigathi Gachagua amewekelewa maneno mingi na hakuna Mkikuyu amekufa na hakuna biashara hata moja imeharibika huku Central. Nataka kuambia watu Wajaluo, sana sana Wajaluo, watumie tu hiyo fursa ambayo Wakikuyu wametumia, wawache kuenda kutumika na mwanasiasa ambayo wanataka power sharing, wawache kutumika kwa wanasiasa ambayo wako na self interest. Kutoka hiyo wakati watarefuka. Cha pili tunaona tuko na ya pili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ataanguka ati atakuja kusumbua tena hapa Kenya. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga ajipange tu tafadhali na aende apumzike ili legacy yake ya kisiasa iishe na heshima. Kama ngoja, ngoja naongea bana. Raila Amolo Odinga, kama unataka siasa yako iishe na legacy mzuri, tafadhali lazima uongelelee jinsi ambayo walikufa, jinsi ambayo umepata power sharing kwa hii government ya Ruto. Kwa sababu hii maneno ambayo unafanya umeonesha Kenya ya kwamba wewe unapigania tumbo ya kwako peke yake. Asante sana.